Nimekuwa nikieleza mara nyingi kwamba tafsiri ya neno shukrani ni kutambua thamani ya kitu ambacho umeahidiwa, umefanyiwa, umetendewa. Kwa hali ya kutambua uthamani wa kile kitu inaitwa shukrani.
Shukrani.
Moyo uliopondeka. Mungu wetu hajawahi kutuwazia mabaya hata siku moja. Hakuna kitu kinachofanyika kwenye maisha yako ambacho ni kibaya eti kimetoka kwa Mungu, hakipo. Sasa anasema hivi, ninayajua mawazo ambayo mimi Mungu ninawazia ninyi, ni mawazo mema, sio mabaya. Watu wanaoambia wanapitia mabaya. Mawazo unayokuwazia ni mema ya kukupa tumaini. Tumaini maana yake ni kukupa hali ya kusubiria kitu chema kinachokuja. Ni kweli sasa hivi unakipitia kipindi kigumu, ila mawazo unayokuwazia ni ya kukupa tumaini, kukupa moyo kwamba endelea kuvumilia, pale utaukuta wema wako. Mambo yako mazuri yako wapi? Kwa mawazo ambayo Mungu anayawaza kwa ajili yetu ni mema.
Amina.
Kwa anakuona unapita kwenye tope, kwenye magumu, kwenye shida, kwenye uhitaji, lakini anayajua mawazo unayokuwazia. Naeleweka vizuri? Mawazo yangu mimi Mungu sio mawazo.
Yenu.
Wakati una wazo na mikosi, umelaaniwa. Unawaza kwamba haiwezekani mizimu ya nyumbani nataka nisifanikiwe. Anasema mawazo yangu mimi Mungu sio mawazo yenu. Mimi nawaza tofauti kabisa na unapowaza wewe. Kuna njia ambazo watu tunazo. Mimi nahisi kila mmoja ambaye yuko hapa anayo hiyo njia. Yaani tuna njia tofauti za kutafuta hela, lakini kuna njia moja ambayo nahisi humu kila mmoja anayo. Unajua ni njia gani? Nikiokota milioni 5 hapa, kuna mtu ambaye hajawahi kuanza kuokota hela hapa? Hakuna mtu anayewaza kudondosha hela, anawaza kuokota hela. Hiyo ni wazo ambalo liko ndani ya kila. Yesu anasema mawazo yenu sio mawazo yangu. Bwana anasema mawazo yenu sio mawazo, lakini sisi tuko kwenye mawazo. Kwa sababu ninafika mpaka kwenye njia, kwenye kanuni za upatikanaji wa vitu. Situmii kanuni ambazo nyinyi mmezizoea, na kanuni zangu. Kuna dada mmoja alikuwa kwenye maombi, anasema Mungu, ninataka nikuone. Mungu ni mwaminifu. Akasema haiwezekani, watu wanasema eti ulokole ni kupoteza muda. Yesu akamwambia, kesho nitakuja, utaniona. Niandalie chakula, niandalie maji. Kesho nitakuja, tutakaa, tutakula pamoja, tutakaa pamoja. Alifurahi sana yule dada. Kesho nitamuona Yesu ambaye kila siku ninamuomba. Akakaa ndani, akapamba nyumba yake vizuri, kwa sababu kesho anakuja nani? Yesu. Mida ya mchana hivi akaja kichaa mmoja kumgongea. Anafika mlangoni, anamkuta kichaa anatoa harufu. Akamwambia, ondoka, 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 wageni wangu wasije akaja akaukuta. Akamwambia, basi naomba hata maji. Akasema, ondoka, umeshindwa kuomba kwenye nyumba zingine huko, mpaka hapo ndio nyumba umeione, ulikotoka watu hawako. Kwa akamfukuza yule kichaa. Aliingia kwenye maombi. Yesu, mbona jana umeniambia utakuja leo? Mbona umenifedhehesha namna hii? Yesu akamwambia, mbona nimekuja umenifukuza? Mimi ndo yule kichaa niliyekuja kuomba chakula umenifukuza, nimekuja na kuomba maji. Kwa lugha nyepesi, manake huwezi ukampenda Mungu kama hujampenda jirani yako. Chochote unachomfanyia mtu unamfanyia nani? Biblia ndio imesema hivyo. Anasema mtu yote atakayemkabidhi mtoto mdogo kikombe cha maji baridi atakuwa ni mkuu katika ufalme wa Mungu. Maji baridi tu ambayo hata hayauzwi dukani unaweza ukachota ndani. Mungu anaona wewe ndio umemtendea yeye, lakini shukuruni kwa kila jambo, kwa sababu ndio mapenzi ya nani? Huku anakuja kusema hivi, mshukuruni Bwana kwa sababu ni mwema. Kwa hiyo kuna mambo mawili ya kumshukuru Bwana. La kwanza, unashukuru kwa sababu ni mwema. La pili, fadhili zake ni za milele. Nini maana ya fadhili? Fadhili maana yake kukumbuka wema uliowahi kutendewa. Kwa Mungu kila jambo unalolifanya anakumbuka, hakuna anachokisahau. Maombi ya mtu hayapotei. Jema lolote unalolifanya kwenye maisha yako halipoteagi. Saidia utakaposaidia watu haupotezi. Mungu anaandika. Kwa tabia ya kukumbuka Mambo uliyofanyiwa, alafu unasema siku moja na mimi nitakuja nimfanyie. Hiyo ndio inaitwa nini? Fadhili. Mungu anakumbuka wema uliomtendea na anakufanyia kila mara. Anarudisha fadhili zake kwako kila wakati. Mshukuruni Bwana kwa sababu ni mwema. Tafsiri ya wema maana yake ana tabia Mungu ya kutufanyia vitu ambavyo hata hatujamuomba. Mungu akishakutazama anajua huyu anahitaji mtoto, huyu anahitaji hiki. Mungu akituangalia anatuwazia huyu, hatusubiri. Mungu asubiri sisi tumuombe pumzi. Ndio maana nasema hivi, huwanyeshea mvua wema na waovu. Maanake hachagui, anawazia mema wote. Lakini anaposema fadhili, maanake huwa na tabia ya kuwafanyia zaidi wale ambao wanamfanyia. Nasema Bwana huwapenda wampendao. Okay, sikiliza, iko hivi, kuna hatua sasa. Hatua ya kwanza ni Mungu anampenda mtu anayempenda, lakini ana tabia ya kujionyesha kwa mtu anayemtafuta. Alafu sio anayemtafuta tu, anayemtafuta kwa bidii. Kwa hiyo sio kila anayempenda Mungu atamuona. Atakayemuona Mungu ni yule anayempenda alafu na kumtafuta alafu kwa bidii. Kwa hiyo kuna kumpenda alafu kuna kumtafuta alafu tena kuna bidii. Kwa hiyo unaweza kuwa unampenda Mungu na anakupenda lakini hamna kuonana, ila mnapendana. Amesema hivi, wanitafutao kwa bidii ndio watakao. Kwa hiyo ili muone Bwana lazima umtafute kwa bidii. Na unaweza ukamtafuta usimpate, ila ukiweka bidii utampata. Lolote unalofanya katika mambo yote, kama unampenda Mungu, Mungu anakuja kufanya kazi pamoja na wewe kwenye kazi yako. Lolote unalogusa, Mungu anakuja kufanya kazi pamoja na wewe. Hakuachi ubebe peke yake.
Amen.
Anaanza kuwapatia mema kwa lugha nyepesi katika kila unachofanya. Yawezekana hata mabaya yameandaliwa, ila yeye anaanza kukupatia mema kwenye kazi unayofanya.